Zilikutana timu mbili hizi za halmashauri, eh? Dodoma pamoja na Pamba. Zote hizi ziko chini ya halmashauri, sio?
Yeah.
Lakini kwa Dodoma kwao, licha ya usajili mkubwa wote walioufanya, hii ndio alama yao ya kwanza wameipata. Wamecheza mechi mbili, ya kwanza na Mashujaa walipoteza.
Yeah.
Hii ya pili ndo walau wameondoka na alama Gwamaka.
Yeah, kwanza Dodoma walikutana na Mashujaa ambao timu zote mbili zilikuwepo kwenye ligi 23-24. Ni nzuri kwao kiushindani, lakini hakuweza kupata matokeo mazuri. Lakini pia kumbuka Dodoma wana mwalimu Mecky Maxime ambaye ndio ameanza, ameingiza wachezaji mfungaji top scorer kwa wachezaji wazawa ndani ya Tanzania, tunamzungumzia
Kwenye eneo la kushambulia wanaocheza washambuliaji, eh?
Waziri Junior Shentembo ameingia kwenye kikosi, lakini bado hakuja kuwa na combination sahihi kwa upande wa kikosi cha Dodoma, kwa sababu Dodoma pia imefundishwa na makocha wengi, na kingine ni kwamba ni timu ambayo ina baadhi ya wachezaji ambao muda mrefu hapo ndani ya kikosi, kwa mfano akina Salmini Oza yuko pale, Samson pia kwenye eneo la ulinzi ni mchezaji mkongwe katika kikosi hicho toka amepanda wako naye.
Waziri Junior.
Kwa hiyo mimi nafikiri kuna kitu ambacho Dodoma nafikiri hapo mbele atakuja kuchanganya nacho, lakini pia tunajuaga namna gani ambavyo Mecky amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kuimudu ligi ya Tanzania. Toka ameanza kufundisha hajawahi kuishusha timu daraja. Sasa kwa klabu kama za Dodoma, Kagera Sugar kwenye daraja lake kutoishusha timu daraja kwake ni jambo zuri. Mimi naamini kama Dodoma watabaki muda mrefu na Mecky, anaweza akatengeneza timu ambayo inaweza kuwa na ubora mkubwa kwenye kikosi.
Ikawa nzuri, eh? Bwana, Singida Black Stars mechi yao ya pili wakiwa away wanapata matokeo. Tafsiri yake katika michezo miwili ambayo wamecheza wamevuna alama 6. Mechi ya kwanza ilikuwa dhidi ya Ken Gold, lakini mechi ya pili wamecheza na Kagera Sugar wakiwa wanacheza Bukoba pale, eh? Sio? Wameondoka na alama 3, ushindi mwembamba wa bao 1-0, lakini tunazijuaga mechi za away mara nyingi.
Yeah.
Yeah, na wameondoka na alama 3, kwa maana alama 6 mechi mbili za away.
Yeah, of course mechi mbili za away kupata alama 6 ni jambo la kwanza ambalo inabidi wapongeze Singida Black Stars kwa sababu sio kitu ambacho kila mtu anaweza. Yaani mara nyingi timu ambazo zimekuwa na uhakika wa kuvuna alama nyingi ugenini ni Simba na Yanga. Hata Azam mara nyingi amekuwa anashindwa kupata alama nyingi ugenini. Yaani mwishoni mwa msimu ukikalculate unakuta hata Azam alama nyingi akakusanya akiwa nyumbani, lakini chache amekusanya akiwa ugenini. Lakini Simba na Yanga ndo ambazo zimekuwa na uhakika wa kuvuna alama nyingi pia ugenini, sawa na zile ambazo wanavuna wakiwa wako nyumbani. Sasa kwa Singida wameanza hivyo, wamevuna alama 6 wakiwa ugenini. Kitu cha kwanza ambacho ni kikubwa zaidi kwa upande wao, manake wakirudi nyumbani pia inawapa nguvu na ile inaleta pia morali kwenye timu kwamba kuna possibility ya kuja kukusanya pia hata alama nyingi wakiwa pia nyumbani kwao. Kitu ambacho kinawapa urahisi Singida Black Stars kwenda kucheza hizi game na kupata alama nyingi pia hata kama wanacheza ugenini ni aina ya wachezaji ambao wamewasajili. Unajua msimu huu wamesajili wachezaji ambao hata Simba na Yanga pia zilikuwa zinawahitaji wachezaji wao ambao wamewasajili. Mfano ukimwangalia Anthony Trabitra, kwa muda mrefu alikuwa anahusiwa kujiunga na klabu ya Simba, ilibaki kidogo tu ndo mwisho wa siku akaenda Singida. Na unajua huyu ndo alisababisha sasa Simba wakabadilika, wakaenda kumchukua Chamou Karaboue. Lakini target yao ya kwanza ilikuwa ni Anthony Trabitra. Kidogo mambo yakaenda tofauti na ndo akahama wakaenda kumchukua Chamou Karaboue. Ni mmoja wa wachezaji ambao wameingia pale. Lakini ukumbuke amefanikiwa pia kumbakisha Benjamin Tanim kwenye eneo la ulinzi. Huyu ni mlinzi ambaye anacheza panga panga pangua siku hizi kwenye timu ya taifa ya Nigeria. Ingawa kwenye timu ya taifa ya Nigeria anacheza fullback wa kushoto, wa kulia.
Fullback wa kulia, wa kulia,
Yes, lakini akiwa Singida anacheza center back. Manake ni mtu ambaye wamepambana, wamembakisha kwenye timu. Ukija kwenye eneo la kiungo unaona wapo kina Marouf Tchakei, wapo kwenye timu, mchezaji ambaye alihusishwa pia kujiunga na klabu ya Yanga, lakini kidogo mambo yakaenda tofauti, wakafanikiwa kumbakisha na ni Rupia kwenye eneo la ushambuliaji. Manake kwenye eneo lao la kiungo mtu ambaye alikuwa na mtu ambaye alikuwa muhimu na ameondoka alikuwa ni huyu mchezaji ambaye amejiunga na Duke Abuya.
Hawajavuruga sana na Young Africans. Duke Abuya.
Duke Abuya ndo mtu ambaye alikuwa muhimu sana kwenye kikosi na akaja baadaye ndo ambaye akaja kuondoka, lakini the rest wamebakia pale.
Na by the way, lakini alikuwa akicheza zaidi kwenye mapana ya uwanja, eh? Duke Abuya.
Yes, kama winga wa pembeni. Yeah, kwa hiyo ni timu ambayo ina wachezaji wengi ambao ni wazuri, kwa hiyo kupata matokeo ugenini kwenye mechi mbili mfululizo ni kitu ambacho kinawezekana kutokana na aina ya quality ambayo wanayo, kwa sababu wana wachezaji ambao ni top quality, wachezaji ambao
Dimbani.